Na cha kumwambia tu Mtibwa kwamba apambana anakoenda, tunamwombea Mwenyezi Mungu anakoenda anashuka daraja akapambana arudi tena ligi kuu.
Tunajua kipindi kirefu sana Mtibwa mcheza nao pale Dar es Salaam na wakatoka kuwafunga. Leo nafikiri mnaweza mkatoka.
Leo kwa sababu amekutana na wakati mgumu, kwa sababu leo siku ya leo sisi tunataka kutangaza ubingwa. Yaani mara mia angekutana na hatua nyingine, lakini sio siku kama ya leo.
Mtazamaji wa Father Media, tukisalia hapa hapa mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu Stadium kuja kushuhudia mchezo wa leo kati ya Young Africans pamoja na Mtibwa. Mimi nikwambie tu baki hapo hapo na Father Media leo kujua hali halisi ya pale mchezo utakapoanza majira ya saa 10 kamili jioni. Jina langu naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera bila kumsahau Gervas Machaku. Asante. Yaani unaasi nini?
Yaani Mtibwa mimi naombea wanakoenda sikate tamaa. Huku ni patamu, kule hamna chochote. Kwa sababu ukienda kule hata mchezaji hujulikani wala si utaitwa nani, sasa hamna. Mimi ninachoombea cha msingi Mtibwa wanakoenda naombea Mwenyezi Mungu wala warudishe tena ligi kuu. Lakini kwa siku ya leo asitegemee chochote. Kumwambia tu Mtibwa kwamba apambana anakoenda, tunamwombea Mwenyezi Mungu anakoenda anashuka daraja akapambana arudi tena ligi kuu.
Tunajua kipindi kirefu sana Mtibwa mcheza nao pale Dar es Salaam na wakatoka kuwafunga. Leo nafikiri mnaweza mkatoka.
Leo kwa sababu amekutana na wakati mgumu, kwa sababu leo siku ya leo sisi tunataka kutangaza ubingwa. Yaani mara mia angekutana na hatua nyingine, lakini sio siku kama ya leo. Siku ya leo sisi tuna jambo moja, tunatangaza ubingwa, masuala ya ligi tuachane nayo tena. Utakuwa unaona kina Dennis Nkane, kina Zawadi Mawia, kina Gift, tunaachia watoto wadogo waendelee kumalizia ligi.
Furaha yako leo kwa mchezaji yupi?
Furaha yangu ya leo wachezaji wote wa Yanga kwa pamoja, kwa sababu wao ndio wamefikisha jambo la leo mpaka siku ya leo.
Kwa unataka unaahidi nini Mtibwa? Yaani unaasi nini?
Yaani Mtibwa mimi naombea wanakoenda sikate tamaa. Huku ni patamu, kule hamna chochote. Kwa sababu ukienda kule hata mchezaji hujulikani wala si utaitwa nani, sasa hamna. Mimi ninachoombea cha msingi Mtibwa wanakoenda naombea Mwenyezi Mungu wala warudishe tena ligi kuu. Lakini kwa siku ya leo asitegemee chochote.